Karibu sana komiti za Celebrities ndani ya ETV. Mimi ni Shesha Tom, nimekutana na leo na Jaymelody. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaendeleaje?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Yeah.
Mm.
Jaymelody, kabla ya Ngoma Huru, Jaymelody alikuwa anaonekana ni msanii mwenye msongo sana wa mawazo.
Mm.
Uliwezaje ku overcome ile tatizo? Maana baadaye ukaonekana kama una quit mziki, baadaye ukarudi. Uliwezaje ku overcome tatizo hilo?
Nafikiri uhitaji ni mkubwa sana.
Yeah.
Lakini pia Mungu anabariki. Sio kila wakati unaokata tamaa Mungu anakuacha.
Ndio.
Wakati mwingine unakutana na watu wanaku encourage ili ufanye vizuri zaidi, ili uendelee kupambania ndoto zako. Changamoto ni nyingi, lakini kuna wakati pia wa Mungu.
Yeah.
Mungu anafungua milango, Mungu anakuonyesha kwamba njia iko huku na sio huku.
Ndio.
So nafikiri ni kwa sababu nilikuwa nimepata bahati ya kuwa na watu wazuri pembeni, lakini pia hata dua na sala ninazozifanya zinasaidia sana. Kwa hiyo kukata tamaa sometimes kunatokea, sio mara moja.
Yeah.
Lakini Mungu siku zote amekuwa anatupigania na ndio maana tunarudi tunaendelea kufanya vizuri.
Wasanii chipukizi
Mm.
wanalalamika sana, wanakosa support kwenu kwa ambao tayari sasa hivi mmejipata.
Mm.
Wanasema ili kufanya collab na nyie wanapaswa kutoa hela nyingi,
Mm. Mm. Mm.
mnawatajia kiwango kikubwa cha pesa kinachosababisha washindwe kuendelea.
Mm. Mm.
Je, inabidi wapitie msoto ambao mlipitia nyie au vipi?
Nafikiri haiko hivyo. Sidhani kama kuna msanii analipisha msanii mdogo kurekodi. Sijai kusikia, lakini kama watakuwepo, nafikiri ni miongoni pia wa biashara, kwa sababu hii ni biashara. Support zipo, lakini of course hii mwisho wa siku watu wanafanya kama biashara. So far wasanii wadogo, kitu ambacho naweza kuambia kwanza ni kutafuta nafasi, hiko ndio kitu cha kwanza.
Ndio. Ndio.
Ukipata nafasi, mtu anaweza kufanya kazi na wewe vyovyote vile.
Yeah.
Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kutaka kufanya kazi na wewe lakini usikute ana wimbo hata mmoja.
Yeah.
Hajafanya chochote, umeelewa?
Aha.
Hana effort yoyote aliyoiweka, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo watu kama hao pia inakuwa ngumu watu kufanya nao kazi.
Mm.
Japo watu wengi wanatamani kuwasaidia vijana wengi wenye vipaji, na kuna vijana wengi ambao wana vipaji na nyimbo zao zimefanyika na watu hawajalipwa. Vijana wengi sana tunawasikia.
Ndio.
Lakini sasa hivi ukiacha na wasanii kufanya na collab, kuna platform nyingi sana za kuweka nyimbo ambazo kijana zinaweza kumpa nguvu na watu wakamuona, kama TikTok.
Ndio.
Fanya kazi, weka kazi zako kila sehemu watu waone.
Ndio.
Tuaminishe kwamba una kipaji, nafikiri watu watafanya naye kazi bure.
Mm.
Haya mambo ya pesa, nafikiri ukimfuata msanii kwa njia ya pesa, unataka akupe collab, itakuwa ngumu kwako, kwa sababu yeye pia ana demand zake.
Yeah.
Msanii anapofanya vizuri anatamani pia yeye mwenyewe kwenda mbele zaidi, kufanya vitu vingi zaidi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo pia hawezi kurudi nyuma kufanya na msanii mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo anachokifanya, support yake inaweza ikawa kwa watu wachache, wawili, mmoja, lakini utakuta wasanii wadogo wengi wanatamani kufanya kazi na mtu mmoja kwa wingi.
Mm. Yeah.
So far kitu ambacho mimi na prefer, wasanii wapate nafasi kwanza ya kuwaaminisha watu kwamba wana uwezo, lakini waonyeshe vipaji vyao, itakuwa rahisi watu wote kuwabeba hata wasanii.
Yeah. Yeah, man. Mm. Kwa wasanii wanaosikilizwa sasa hivi wanaofanya vizuri Spotify wanasikilizwa zaidi.
Mm.
Wewe ni mmoja wapo ambao unasikilizwa sana.
Mm. Mm.
Ungekata tamaa. Kwa mfano ungekata tamaa. Leo ungekuwa unafanya nini? Kwa sasa hivi ungekataga tamaa. Leo ungekuwa unafanya nini? Na ungekuwa wapi na ungekuwa unafanya nini?
Nafikiri imeshindikana kukata tamaa, ndio maana unaona niko hapa.
Yeah.
Nimepambania, nimefika hizi hatua, so namshukuru Mungu.
Yeah.
Mm.
Mchukue Asake, Wizkid na BurnaBoy.
Mm.
Yupi ungependa kufanya naye collab?
Nafikiri wote ni wasanii wazuri, wanafanya vizuri.
Yeah.
Sidhani kama nina chaguo zaidi hapo. Lakini kitu ninachoweza kufanya, kama yoyote nitakayepata nafasi ya kufanya naye nitafanya.
Asante sana.